E bwana mwanamichezo, huu ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama bado hujaungana na familia na michezo, basi ni kusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokuwekea. Simba wametawazwa kuwa mabingwa wa muungano kule visiwani Zanzibar baada ya kuitandika Azam FC bao 1-0. Goli la Babacar Sarr limeifanya Simba kutawazwa mabingwa kwa mwaka huu 2024, hivyo kurejea kutoka kule visiwani Zanzibar kurejea nchini wakiwa na kombe hilo, lakini pia na zawadi ya milioni 50 walioipata baada ya kuibuka mabingwa hao. Baada ya mchezo huo tumeona msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ally akizungumza na waandishi wa habari kwa kile ambacho kilitokea, lakini pia akisifu uongozi, lakini pia na benchi la ufundi kwa uimara walioonyesha katika mchezo huo, huku wachezaji wakijituma kwa hali ya juu kupambana kuipambania nembo ya klabu ya Simba. Wachezaji wamecheza kwa kiwango kikubwa licha ya Azam FC kuwadharau na kujua kwamba mchezo utakuwa rahisi, lakini ilikuwa ni tofauti katika dimba la New Amaan Complex baada ya Simba kufanya surprise na kuja kimbinu zaidi na kuishambulia kwa kasi Azam FC ambayo ilikuwa bora, ambao walikuwa wanahitaji nao kombe hili la Muungano, lakini pia isivyo bahati hawakufanikisha kulipata kombe hilo, hivyo Simba wakatawazwa kuwa mabingwa kwa mwaka huu 2024 kombe la Muungano. Ahmed Ally amezungumza mengi, lakini wengi ambao walikuwa wanamtolea maneno kwenye mitandao ya kijamii kuwa astahili kufurahi, hili ni kombe dogo. Yeye akasema ili hali ni kombe tayari limewekwa, basi huwa ni kombe kubwa na ushindani upo, hivyo wana kila sababu ya kujivunia hiki walichokipata ni kikubwa kwao, lakini pia wana wachezaji na mashabiki waendelee kuisapoti timu yao. Timu kubwa ni Simba Sports Club, wana kila sababu ya kuweza kujisifia. Lakini pia kwa upande wa pili, kocha Benchikha ambaye kwa siku za hivi karibuni alihusishwa kuondoka klabuni hapo na wengi wakisema kapewa mechi moja ya Azam FC, hivyo kupisha na kuenda kutafuta malisho sehemu nyingine. Yeye amezungumza baada ya mchezo huo na kusema kwamba kila kitu kipo mezani na lolote itatokea muda wote, hivyo kuondoka kwake Simba Sports Club itategemea na mambo yanaendaje. Nini maoni yako kwa hiki ambacho kinaendelea? Kubwa zaidi ni haya mashindano ambayo yametamatika kule visiwani Zanzibar, Simba akitawazwa mabingwa, lakini pia ukirudi bara kwenye NBC Premier League, mchakato wa kumpata bingwa bado unaendelea, huku klabu ya Dar es Salaam Young Africa ikibakiza michezo mitatu ili kutawazwa mabingwa ligi kuu Tanzania bara NBC. Nini unakiona mbeleni kwa vilabu vyetu hivi viwili vikubwa Simba na Yanga, kwa kile ambacho atakionyesha katika msimu ujao, lakini na tunapoelekea mwisho wa msimu, nini hasa wakifanye ili kuweka mambo sawa na waendelee kuaminiwa na viongozi, lakini pia mashabiki, bila kusahau wale wote ambao wanasupport timu hizi kubwa kutoka Tanzania. Tuandikie kwenye upande wa comments, lakini pia kama bado hujasubscribe basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.